Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Na sisi kama Simba tunasema ya kwamba tumemaliza mazoezi yetu hii leo dhidi ya Kagera Sugar. Mechi leo tulikuwa tunaitumia kama mazoezi kwa sababu tarehe 19 tuna jambo kubwa kweli kweli dhidi ya Wydad Casablanca. Pamoja na kweli ya kwamba hii ni mechi ya ligi kuu ya NBC na tulihitaji ushindi dhidi ya mchezo huo, lakini inabaki kwamba huu ulikuwa ni mchezo wetu wa kimazoezi kwa ajili ya kutesti mipango yetu kadha wa kadha ili tarehe 19 twende tukaifanyie kazi. Na hata ukiangalia aina ya kikosi ambacho mwalimu Benchikha alipanga kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, unaona kabisa mwalimu kuna kitu alikuwa anakitafuta ili kikamsaidie tarehe 19. Na kipindi cha pili mwalimu Benchikha ameipata timu ambayo itakwenda kumsaidia kwenye mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Na ile mabadiliko ambayo ameyafanya kipindi cha pili, namna ambavyo timu ikaongezeka kasi, ikaongezeka ufundi na ikaongezeka ubora, na namna ambavyo mechi imeisha. Hii ni kwa mara ya kwanza mimi nashuhudia Simba tunamaliza mchezo alafu mashabiki bado wana hamu ya kutaka kuona mechi iendelee. Nyie mnakumbuka vizuri nyuma hapa mechi zilikuwa zikiisha kama alhamdulillah, mtu anatafuta na panado kwa ajili ya kushushia maumivu. Lakini hii leo mechi imeisha, mashabiki wa Simba wanafurahi na wanataka mechi iendelee kwa sababu ya ubora ambao timu imeonyesha kwa dakika zote 90. Sasa huu ubora ambao tumeuonesha hii leo ni theluthi tu ya kile ambacho tunakwenda kuonesha mbele ya Wydad Casablanca. Lakini vile vile huko nyuma tulikuwa tunashinda, lakini watu hawafurahii boli la Simba. Leo tumeshinda na watu wamefurahia boli ya Simba. Lakini ilikuwa mara kadhaa tukishinda lazima 2-1, 3-1, vitu kama hivyo. Lakini leo unaona tatu mtungi safi kabisa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba timu yetu sasa imeanza kuimarika kwenye eneo la defense. Na hapo tunampongeza mwalimu Benchikha. Lakini hebu angalia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo kimeongezeka ubora, namna ambavyo kimeimprove. Leo mmemwona Sadio Kanouté, namna ambavyo alikuwa anatakata. Na mara kadhaa mimi huwa napataga kigugumizi kusema nani mchezaji bora wa mechi, lakini leo kwa kauli pana nasema kwamba Sadio Kanouté leo ndiye mchezaji bora. Namna ambavyo alikuwa kiunganishi kwenye kuzuia mashambulizi, alikuwa mzuri kwenye kutengeneza mashambulizi na alikuwa mzuri kwenye kupeleka mashambulizi. Alikuwa na one against one. Just imagine kiungo lakini ana one against one kama mbili hivi na golikipa. Angalia magoli ambayo amekosa, angalia goli ambalo amefunga. Anastahili kabisa kuwa nyota wa mchezo hii leo. Amefanya kazi kubwa. Muangalie Jean Baleke namna ambavyo amebadilika hii leo. Muda ambao amecheza ameonyesha impact kubwa kwenye kutengeneza mashambulizi. Muangalie Captain John Bocco, muda mchache tu ameingia amegusa nyavu. Muangalie Onana namna ambavyo ameanza kuimprove na watu watanamini muda si mrefu kama huyu tulishauriwa tumsajili. Kwa yote kwa yote Simba inazidi kuimarika na kuimarika huku ni balaa kubwa tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca.
Kanouté anatakata hata alafu acheze leo.
Yeah, amemaliza dakika 90 bila kadi. Sio swala maajabu, ni swala kuimprove.
Maajabu.
Huyo ni Sadio Kanouté, dakika 90 bila kadi wala onyo. Ni kwa namna gani ameweza kubadilishwa na mwalimu Benchikha. Lakini angalia leo wamecheza wote watatu, anacheza Kanouté, anacheza Muzamil, anacheza na Fabrice Luamba Ngoma, na hakuna mwingiliano wa majukumu, kila mtu kwenye eneo lake anafanya kazi. Mara nyingi tulikuwa tunaona wakicheza wawili mmoja na kanje, lakini leo wote watatu wamecheza na wametawala mpira. Yani Simba yenyewe na hatari.
Maxime ameonyesha tofauti zaidi ya ile tu alikuwa anaisema ya rangi.
Ya, bila shaka atakuwa na kauli tofauti, kwamba tofauti yake yeye sasa na Benchikha, je, ni weupe, ni unene ama ni ubora baada ya kuchezea chuma tatu? Yeye ndo atakuwa, kwa kuwa alisema yeye, maanake yeye ndo atakuwa na majibu, atakuwa na majibu mengine.
Wewe maoni yako ni yapi? Wewe.
Tumempiga chuma tatu. Kwa hiyo sasa Kama ataamua kusema tofauti yake na Benchikha ni weupe, basi itakuwa ni maoni binafsi. Au kama anasema bana yule bwana amenizidi ubora, ni yeye. Lakini from my understanding, Benchikha nchi hii ya Tanzania hakuna kocha yeyote ambaye analingana naye ubora. Ubora, sifa, uzoefu, mafanikio pamoja na elimu nyingi, kwa sababu wewe ukiwa form 4 na huyu akiwa form 4 wote mnakuwa form 4, lakini wewe form 4 0, huyu form 4 form 4 1.
One.
Sijui umeelewa eh?
Badilisha.
Ehe.
Yule 0, yule 0.
Form 4 0, form 4 1. Wote mmefika form 4. Kwa hiyo elimu anaweza kawa analingana wote, sijui UEFA nini, sijui CAF kitu gani, lakini mafanikio Benchikha hana wa kulingana naye katika nchi hii ya Tanzania. Sio kwa hawa waliopo tu, hata makocha ambao wamekuja, yani tangu ligi ya Tanzania inasimamiwa na mkoloni, hakuna kocha ambaye amewahi kuwa na mafanikio kama ya Benchikha tangu enzi hizo. Lakini vile vile hakuna kocha ambaye ana ubora kama Benchikha. Sio hawa tu waliopo, tusione hawa, hata waliowahi kupita huku hakuna ambaye ana ubora kama wa Benchikha. Ukija kwenye wasifu kwa Kiingereza nini? Wasifu CV hakuna ambaye anamfikia Benchikha, sio tu hawa, hata waliopita na watakaokuja miaka 10 baadaye, hakuna ambaye atamfikia mwalimu Benchikha kwa wasifu.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukamheshimu kwa hayo ama ukaamua kumdharau, it's up to you. Lakini tunakukumbusha tu kwamba chart ya juzi ya top 3 ya makocha bora Benchikha alikuwepo. Kwa hiyo wakati tunajilinganisha naye Benchikha kwamba ni mwalimu wa kawaida, tunakuuliza tu kwenye chati ya juzi ya kafu jina lako lilikuwepo hata kwenye 200 bora? Haupo. Basi usijifananishe na Benchikha.
Maandalizi kuelekea Wydad.
Maandalizi kuelekea Wydad Casablanca ndio yalikuwa yanafanyika hapa hii leo, na kwa upande wa kiufundi tayari tumeshaanza maandalizi, na kilichobaki hivi sasa ni maeneo mawili tu, ni hamasa pamoja na uuzaji wa tiketi. Na niwaambie wanasimba, leo wanasimba wameiona Simba yao namna ambavyo imetakata, namna ambavyo imenoga. Hata wale watu ambao huwa wanajifanyaga Simba alafu tukishinda wanatuponda wale, unawaojigi wewe Kitenge TV. Wale leo zungumze nao watawaambia mazuri kuhusiana na Simba Sports.
Hawajaponda leo.
Hawajaponda eh?
Leo wamesifia.
Dawa huwa inachelewa kufanya kazi.
Na bila shaka na wale waliosusa kuja uwanjani watapata nguvu.
Hao ndo ningependa kuzungumza nao. Wale walisusa kuja uwanjani sio kwa sababu hawaipendi Simba, kwa sababu hawaridhishwi. Unajua watu tuna tofauti. Kuna mwingine moyo wake mdogo, kuna mwingine ana short temper. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba sasa, Simba yenu ambayo mlikuwa mnaitaka imefikiwa. Ndio hii Simba yenu ambayo mlikuwa, Simba yenye mpira kumwagika, ndio hii hapa ambayo inacheza hivi sasa. Sasa tarehe 19 wana Simba tuungane, wana Simba tushikamane, tukutane Benjamin Mkapa, hapo uwanja hapo, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaione Simba yetu, twende tukaipeleke Simba yetu. Unajua ndugu zanguni, itakuwa ni aibu ya karne, yani aibu mbaya mno, aibu sana. Mwenyezi Mungu aepushie mbali, tunasemaga fal a'udhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu eti Simba hii bora ikaishia robo final, ikaishia hatua ya makundi, itakuwa noma sana ndugu zanguni. Au unaonaje?
Hamjazoea hiyo.
Hatujazoea, that's not our life.
Kazi sio yako.
Sio kawaida yenu.
That's not our life. Itakuwa hey, just imagine. Hii ni hatua ya makundi kwa maana ya group. Umechoka kushika mic? Okay. Naona una.
Wache hivyo hivyo acha.
Okay. Hii ni hatua ya makundi. Inaisha mwezi wa kwanza. Robo finali itachezwa mwezi wa tatu. Nusu finali mwezi wa, alafu finali itakuwa mwezi wa tano. Sasa imagine umetolewa hatua ya makundi eti mwezi wa kwanza. Alafu unakaa bila shughuli yoyote ya kufanya kwenye Champions League kwa muda wa miezi 5. Yaani unakuwa unaona wenzio, yaani wewe ngoma unakuwa unawaona wenzio wanacheza. Yaani unakuwa unawaona wenzio wakina Shabalala wanacheza. Umeona hiyo noma yake? Alafu mimi ndo nitajisikia noma zaidi kuona maafisa habari wenzangu Mamelodi wa Al Ahly wanatamba, alafu mimi nimekaa tu.
Nitakuwa najisikia noma, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunakwenda robo, acha tukafie huko, lakini hatua ya makundi tu, sababu tumeshaweka standard, tumeweka standard ya kutoka, yani hatua ya makundi kwetu it's not a discussion, it's a way kwenda kwenye mafanikio huko. Acha tukafie huko mwezi wa tatu, mwezi wa nne huko, lakini hatua hii tupite twende hatua inayofuata. Kwa hiyo kwanza wachezaji wenyewe wanatambua hilo, wanapambana kuhakikisha kwamba hawaitii aibu klabu, lakini vile vile mashabiki wa Simba tunapaswa kusimama nao sasa wachezaji wetu kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba yetu hatua ya robo finali, na kila mmoja atimize wajibu na majukumu yake. Tukutane Benjamin Mkapa tarehe 19, mechi ni saa 10 kamili. Alafu hii ni Disemba, shughuli nyingi zimesimama simama, ni nyinyi tu waandishi ndio hamnaga mapumziko, lakini shughuli nyingi zimesimama hivi sasa. Ukienda ofisini, ah bana, huyu njoo Januari, yuko likizo, sijui umeelewa.
Likizo.
Sisi ndio tunaga likizo kwa sababu kila siku tunacheza mpira. Kwa hiyo watu waitumie likizo yao kuja Benjamin Mkapa, waje tuishangilie Simba yetu iende robo. Na mimi niwahakikishie wana Simba, niwahakikishie wana Simba kwa maandalizi tunayoyafanya, Wydad Casablanca anakufa Benjamin Mkapa, na sio kifo cha kawaida. Tunzeni hii, sio kifo cha kawaida, ni kifo kibaya. Kuna kile kifo ambacho ndugu zako sura hawaijui mpaka watafute alama kwenye paja, sijui kwenye kidole huku. Ndio kifo ambacho anakwenda kukutana nacho Wydad Casablanca tarehe 19. Tumemwandalia dozi mbaya vibaya mno, ni pumzi ya moto, lakini ni moto wa volkano.
Bana, katika
Ahmed, kuna yule rafiki yako wa Mbagala yule kwa mpira wa Benchika huyu bwana, sasa hivi unamwambiaje kuelekea pia mechi ya na kesho mnaenda Mbagala pia?
Kesho tunakwenda kufanya hamasa Mbagala. Kwanza hamasa tunayokwenda kuifanya Mbagala kesho haijawahi kufanyika tangu tumeanza mchakato huu wa mtaa kwa mtaa. Tutakwenda kufanya hamasa, yani tutakwenda kufanya kufuru kubwa vibaya mno. Tutaanzia maandamano yetu hapa Benjamin Mkapa, tutakuwa tuna bodaboda, mabajaji, vishandu na watu kibao kibao. Tutakuwa tuna makosta ya kutosha, tuna magari binafsi. Kila mwana Simba mwenye gari lake binafsi aje nalo Benjamin Mkapa saa 4, tuungamane kwa pamoja kwenda Mbagala, kwenda kufanya hamasa. Tukifika pale Mbagala Zakhem tunafanya balaa kubwa kweli kweli. Lengo letu ni kutengeneza morali, yani kila shabiki wa Simba awe na mzuka na morali kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 19. Wale wanangu wa mawe, niwaambie tu ya kwamba waje na mawe yao, tumponde shetani.
Ahmed, katika pita pita zako leo umemwona kocha akiomba mashabiki wamsaidie aweke winga au asiweke winga, umemwona?
Kuna timu kila mtu kocha. Panga huyu hiyo ndo shida ya kuwa na mwalimu average. Yes, mashabiki wanakupanda kichwani. Hivi nafikiri kuna shabiki wa Simba anaweza akaita fyoko fyoko kwa Benchikha. Wewe umemuona Benchikha? Kuna muda alikuwa anamkolomia nani hapo? Alikuwa anamkolomia Baleke hapo na Onana. Mwalimu lazima uwe mkali, na ndio maana anaitwa general. Mwalimu lazima utishe. Hey! Lazima utishe mwalimu. Hey, sasa mwalimu ukiwa ndo bana huyo toa panga yule, watu wanakuzoea.
Umemwona analalamika, umemwona?
Sasa nimpange winga, nimpange mshambuliaji.